Hivyo. Na katika binadamu hakuna binadamu anayetaka kuishi vizuri, lakini lazima turudi nyuma na kuangalia ni binadamu wa namna gani ambayo yuko tayari kuacha hizi anasa zote ambazo ameletewa mezani, lakini amezikataa. Amekubali familia yake iishi kwa ukimbizi Belgium. Amekubali kupigwa risasi kama tulivyosikia ni 32, japokuwa 16 ndizo zilizoingia mwilini, na sasa hivi anatembea na risasi mwilini.
Kubali kupigwa risasi kama.
Ameyakubali haya yote kwa ajili yetu sisi wa Tanzania na Watanganyika kwa ujumla, ambao na sisi tumekaa nyuma tuna relax. Kuna wengine wanafungua hizi live wanajaribu kupotosha watu, kuwatoa watu kwenye mstari. Kuna wengine wamesahau kabisa haya ambao wanayapigania na kuweza kuishi maisha hayo comfortably. Yani unasahau kabisa kwamba kuna watu ambao wanaamsha, wanatafuta usawa katika hili taifa. Ukishajiuliza hivyo, unapata ile hisia ya kuona ni kwa nini tunahitaji kusimama na kumpigania mwenzetu ambaye yuko nyuma ya nondo za gereza. Na sio kwamba amependa, hapana, amefanya vile kwa sababu ya sisi sote tuweze kuishi maisha ambayo yana utu, yanaheshimika, yana usawa na kadhalika.
Bilhana shifa mdoka ya nini
Kwa hiyo tukiweza kuuliza hivyo, tunatakiwa sasa sisi wenyewe tuangalie sasa, je, tunachofanya ni sahihi?
halal biscuit ya kuombea mtuka vizuri na kuombea bwana Mungu akusalimishie mikono yako, na wewe wasema nini?
Je, tunachorudisha walau kidogo kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kinajitosheleza?
Bilhana wa shifa,
Kwa huyu mtu ambaye amejitoa, hebu tuangalie tunawezaje kufanya jambo na yeye pia afarijike.
bado waomba dua Kiarabu jamani, nasikia mtu Mdigo, sijui Mdigo kuna ongea Kidigo.
Tunaweza tukafanya mambo mengi ambayo madogo ambayo yanaweza akatusaidia.
Ushamsikia Osama akiongea Kidigo?
Tunaweza tukaanza tukaamua kila wiki, siku za Jumatatu na Jumanne ni siku za kampeni ya Free Tundu Lissu.
Sawa Mdigo bwana. Ushamsikia akiongea? Hajifakhiri, hayuko proud.
Kila siku za Jumatatu na Jumanne tunaweka mabango yanayozungumza juu ya Free Tundu Lissu, Free Tundu Lissu. Turudi nyuma, tuweke mijadala ambayo itajadili mambo aliyoyapigania Tundu Lissu tokea anaanza harakati zake za kupigania haki za binadamu, tokea anapigania haki sawa za kisiasa, alivyokuwa anapigania Wamasai.
Ingekuwa na kijua ingekuwa na kikoroga na saidi hapa.
Kila mtu ukiangalia amempigania kwa nafasi yake.
Wasengenya hapa.
Tuweke zile mijadala ambayo tunaweza tukajikita labda
Kamanya saidi.
Hakuna mtu hapa.
Jumanne ya wiki ijayo, Jumatatu ya wiki ijayo tutajadili mambo aliyopigania Tundu Lissu katika wachimbaji wadogo wadogo, miaka hiyo, madhila aliyokutana nayo na kadhia, na ni jinsi gani aliweza kutoka kule alipotoka mpaka leo hii amefika hapa alipofika.
Kamanya. Hapa.
Hii kwanza itatengeneza awareness, watu watajifunza juu ya hizi harakati za Lissu alizoanzia, na ni mtu ambaye yuko genuine, na ni kwa nini anapigania haya mambo. Na hii itaenda moja kwa moja kusaidia wale vijana ambao bado hawakupata fursa ile ya kujifunza mambo ambayo alikuwa anafanya Lissu kipindi hicho, na waweze kuyaona sasa ni kwa nini tunatakiwa kuwa upande wake.
Ila black imetoka champion hapa, angekwamba nyuma kuangalia nini kapate.
Siku ya Jumanne tunaweka mada nyingine, kwa sababu Tundu Lissu ana utajiri wa historia.
Yani
Yaani yeye binafsi ni historia tosha ambayo ukiamua kuijadili mwaka mzima unapata nafasi ya kuijadili mwaka mzima. Kwa hiyo tuanze hizo kampeni, tujiwekee utaratibu, tuone, tuanze wiki ijayo, mwisho wa wiki tunakaa, tunarudi, tunaangalia tumefanikiwa kiasi gani, tumepata wafuasi wangapi, wangapi wamejifunza, hii elimu imefikia watu wangapi huko chini. Tunaenda taratibu mpaka tunafika sasa tunaposema sasa, jamani, sasa leo tunasimama wote, tunaenda huko alipo, tunaenda kuhakikisha anatoka, kwa sababu tayari tutakuwa na sababu ya kupigania uhuru wake. Lakini ukiachia Mheshimiwa Tundu Lissu, wapo waliokufa tarehe 29 Oktoba kwa sababu ya kututetea. Walikuwa wanaona nchi hii inaenda kubakwa, nchi hii inaenda kuibiwa, nchi hii inaenda kutawaliwa kikoloni. Wakasema hapana, ni lazima tusimame ili nchi kuwe na usawa. Ni lazima tusimame hii nchi kuwe na ukombozi wa kweli. Ni lazima tusimame hii nchi kusiwe na mafisadi. Wakakubali kupigwa risasi, kupoteza ndugu zao, kupoteza familia zao, kuwaacha wajane, Kuwaacha wazazi wenye uchungu, kuacha marafiki wanaoishi na maumivu mpaka leo. Lakini kwa nini waliyafanya haya? Kwa sababu ya sisi ambao tumebaki leo hii tunaishi salama, tunaendelea kutembea, tunaendelea kupigania hizi haki, tunaendelea kwenda kazini, tunaendelea kupata ajira ili tuweze kuishi maisha yaliyo bora. Sasa je, tunachokifanya tunafanya vya kutosha ukilinganisha na maisha na damu walizomwaga hawa watu waliotangulia tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana? Kwa hiyo tukishakaa na kutafakari, tutaona kabisa tuna deni kubwa la hawa ndugu zetu ambao wamekuwa mstari wa mbele kutupigania. Kwa hiyo tukae chini tufikiri ni kwa namna gani tunaweza kusimama tena na tukaweza kurudisha hizi harakati, sio tu harakati, tuweze kuinua watu waweze kupigania haki zao. Serikali iliyopo imekaa kujilimbikizia mali, imekaa kuumiza Watanzania, imekaa kuumiza Watanganyika, imekaa kuumiza wanyonge, imekaa kuumiza watu wanaopigania haki. Kila siku watu wanatekwa. Binafsi sasa hivi nimepoteza imani na mapolisi, nimepoteza imani na wanajeshi. Zamani nilikuwa nikimwona mwanajeshi anapita hapo nampa heshima zote, na nilikuwa naona watu wa maana sana, lakini sasa hivi naona ni wahuni tu, hawana maana. Yani ni watu ambao ni wamekubali kulagaika na kushindwa kuishi kiapo walichokiapa cha kulinda katiba ya Tanzania na Tanganyika kwa ujumla. Nikiwaangalia polisi naona ni kundi la vibaka. Sasa hivi ukiwa una shida huwezi kwenda polisi kutoa taarifa, huwezi kwenda kutoa malalamiko yako polisi. Unaona hili bwana, hili imeshakuwa bahati mbaya, niweze kusubiria, nitajipanga upya. Sasa haya ni maisha ambayo yamejengwa na hii serikali dhalimu iliyoingia kidhalimu, na bado wataendelea kujenga koloni la watu ambao watakuwa wanawatumikia. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi wanataka kutufanya kuwa koloni lao. Nimepita Kariakoo leo, nimeona kuna majengo yanajengwa makubwa sana, na ukiangalia jinsi ujengaji unavyofanyika, sio ujenzi ambao unaweza ukasema unalinda watu, unalinda maisha ya watu ambao wamewazunguka. Tuliona tukio lililotokea Kariakoo ni mwaka juzi kama sikosei, liliua watu wengi sana. Ule utaratibu wa kujenga huu namna ile ile bado unaendelea na unaendelea mchana kweupe. Yaani kuna shida kubwa, na tusipoiona hii shida basi tujue wote tunaenda kuangamia. Kwa hiyo lazima tujue nafasi zetu, lazima tuwasimamie hawa ambao wanapigania haki kwa ajili ya ustawi wetu na tuweze kuwaunga mkono. Na namna pekee ya kuwaunga mkono ni kurudi katika hizi harakati full force na sio vinginevyo. Kila siku hakikisha unapata watu wawili wa kuwashawishi kurudi kwenye harakati. Mwisho wa siku tutafanikiwa, kwa sababu lazima kuwe na ushawishi. Tusisahau yale maumivu tuliyosababishiwa tarehe 29 Oktoba. Tusisahau maumivu tuliyosababishiwa kipindi ambacho tulishuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi, damu zikawa zinatoka, nchi ilisimama. Watu walikuwa na majonzi kwa kile kilichotokea. Leo hii mtu huyu anayeteseka na risasi mwilini alishateseka kwa kupigwa risasi, ameshateseka kwa kufungwa, lakini yote kwa yote anafanya kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo lazima tuangalie ni jinsi gani tunaweza walau tukalipa japo chembe ya fadhila, kwa sababu tumeshindwa kutoa kwa kile kiasi ambacho yeye amejitoa. Basi turudishe walau chembe ya shukrani. Tuseme kabisa, Baba, umetupigania kweli, umetupigania, umeweza kukubali kuruhusu mwili wako kuwa kama chekeche ili sisi tuweze kuishi maisha ambayo ni bora, imara, yenye usawa, uchumi ambao unanufaisha wananchi wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimesisimka kidogo nilipokuwa nasikia juu ya hii mada, na kiukweli kufikisha siku 365 ukiwepo Ukiwepo jela sio kitu sawa na sio kitu ambacho kinatia faraja. Yaani Mheshimiwa Tundu Lissu amekula Pasaka mbili ndani ya gereza, Pasaka mbili, na kesi aliyopewa ni kesi ya mchongo, na sisi huku tumekaa tumerelax. Hebu jamani, tusimame tufanye jambo, tuanze na hii mijadala midogo midogo ambayo itatusaidia kuchochea na kuhamasisha hali ya kutaka kurudi tena kupigania haki katika taifa hili. Asanteni sana, naomba nirudishe kijiti. Nimekuwa tu emotional kwa sababu ya haya ambayo yanatokea, haya yanayoendelea kutokea, hasa kwa wale ambao walikuwa wanatupigania. Mheshimiwa Tundu Lissu ameumia sana, kaumizwa sana na bado anaendelea kuumizwa, ni kwa sababu yetu sisi. Angekubali yale wanayoyataka, angekuwa anaishi maisha mengine mazuri tu. Asante sana.
Asante sana kaka Mkombozi. Naomba nimkaribishe kaka Ushindi.
Asante, asante. Kwa kweli kuyasikia na kuyatekeleza ni jambo la msingi, jambo la msingi ambayo litatuwezesha kuona mwanga mpya, kwa sababu mpaka hapa tulipo tuko kwenye giza nene, matumaini kama napotea, lakini tunatiwa moyo na lile tuliloanzisha ambao mpaka sasa linawatesa wadhalimu. Lile lililoanzishwa linawatesa wadhalimu mpaka wanakosa washike wapi waachie wapi. Lakini tunachopaswa kukifanya sisi tulioko huku, tusiache. Endapo tunakutana na mawimbi na maneno na sintofahamu nyingi kwenye harakati hizi, ni nafasi yetu kwa kuangalia tunakojikwaa na kuamka haraka na kuendelea kushikilia pale pale. Hakuna aliyofanikiwa kwa mzungumzo ya matupu tu, lazima kuna jambo limefanyika, kuna jambo limefanyika la kujitoa na kuhakikisha tunafanya jambo ambalo lina impact ya moja kwa moja. Tukisema namna ya kuleta matokeo ni pale tunachokizungumzia hapo kwenye live, kama ni practice of ground, lazima tuende ground, lazima tuende ground. Hiki tunachokizungumzia hapa kwenye live kilete matunda, tusikie engo zote, kuna kitu kimefanyika na kitu ambacho kitawafanya hawa watu wakigeuka waone kuna kitu kinachoendelea, kuliko tukae kama tuko kwenye giza ambao mzungumzaji ni mmoja, yule yule aliyeua watu ndo azungumze, yule yule aliyepora uhai wa watu, aliyonyang'anya mali za Watanzania ndo azungumze. Yani anaona ni udhaifu tuliokuwa nao, na huu udhaifu tutautoa kwa pale tukavotoa jitihada zetu na umoja wetu na kujitenga na yale yote mabaya ambao anaingilia kwenye mazungumzo yetu. Hii ni saa yetu ya kufanya kazi, ni saa yetu ya kuwajibika. Mwajibikaji ni wewe uliofanyiwa. Mtenda kashatenda na anaendelea kutenda, anazidi kukamata ndugu zetu, anazidi kuuza taifa, anazidi kuharibu. Na sisi ni muda wetu kuhakikisha tunapaza sauti. Sauti tunazipaza vipi? Ni kuita watu wote ambao wana uchungu na taifa hili, ambao kula shilingi 10,000 ili waende kukatisha tamaa wenzao ni dhambi ya moja kwa moja. Yeye tukiliona kwa pamoja, tukawakemea kwanza watu, tukakaa kwenye live tukazungumza kitu ambacho kinaenda kuamsha Watanzania, ni moja ya vita kubwa. Tunavyoandika kwenye kuta, kwenye madaraja, Kwenye vituo vyao vya mwendo kasi pale, kuna vituo unakuta viko sehemu nzuri, kituo unakuta kikaribia na soko, na maana ukiweka ni ile rangi unakuta imekolea kweli, inaonekana. Unakuta gari daladala zinasimama pale, walio kwenye daladala unakuta watu wanashuka wanasoma pale, naona inakuwa kama ni sehemu ya kufanya nini, ya picnic ya kuangalia hiki nacho kimekuwaje, eh? Kila mmoja anapita naangalia pale anasoma. Wengine unakuta wanapenda kupiga picha, wanapiga picha, unakuta wanatumiana wenyewe kwa wenyewe, na maana hiyo ni hamasa. Ah, kumbe kitu bado hakijaisha. Yes, hakijaisha. Lakini kuliko tuzungumzie hapa, sio wote wanaingia kwenye TikTok. Kuna watu wanaona tuko hapa kwenye TikTok, yani hawatilii maanani tunachokizungumza ni nini. Lakini tukitoa hapa, tukipeleka pale barabarani, tukipeleka pale kwa madaraja, sehemu ambao watu wanakusanyika kupiga piga picha hizi sikukuu, unatuma ujumbe wa moja kwa moja ambao unaendelea kuhamasisha watu waendelee kujifunza ni nini kinachoendelea. Tukisema no justice, hata mtu ambaye anajua justice ni nini, ni haki. Haki na minywa ni ipi? Au kutana mno mtu anasema hii kitu nimekiona kimeandikwa pale, kwa bahati nzuri amekuonyesha wewe ambao ni mwanaharakati, amekupa fursa ya kumfundisha bana. No justice maana yake haki hakuna. Wewe unaona haki hakuna. Hivi vinauzwa, Wamasai wanafukuzwa, Mo 29 watu wamepigwa risasi. Watu walioandika bwana hawa wameangalia mbali, hiki kitu kinamaanisha hiki kitu. Na unaonaje? Uone kama wameuliwa. Kweli wana wameuliwa. Ina maana tunazidi kupandikiza yale ambao ni target ya walio wengi. Unazidi kuwafundisha, unazidi kuwafungua Watanzania mpaka itakapofika kwenye siku tu ambayo imepangiliwa ya maandamano, jambo linatokea, watu hawaulizi tena nini. Watu mindset zao zimeshakubali kwanza, zimeshajua kwamba kumbe kilichokuwa kinazungumziwa ndio matokeo yake. Na akiangalia background, anaenda kununua sokoni magimbi, magimbi alikuwa anauza 1000, anauza shilingi 3000. Unaona? Ina maana moja kwa moja anaondoka na nini? Na fundisho la moja kwa moja. Kwa hiyo sasa tuchangamke. Na nashukuru na wao watu waliotoa motivation. Unaenda kuchora pale, unaandika pale, unaposti, unapata hata 200 200 ya kula. Hivyo. Hatuna hela, lakini tulichokuwa nacho tuna moyo wa kupambania taifa. Kama Katwa alivyosema, tuna moyo wa kulipambania, tulipambanie kwa wivu wa kuandika, andike kwa wivu. Hata ukiandika sehemu 5 10, sehemu ambayo unaona kabisa hizi ni sehemu ambayo ni on target, itakuwa na impact kubwa, watu watapenda, watu utaamsha Watanzania waliokuwa wengi. Mimi upande wangu mimi niko tayari kwa mapambano haya, niko tayari hata kama watu wengi wameshashibishwa shilingi elfu mbili mbili sio na faida. Uko tayari kuuza watoto wako baadaye, uko tayari mitaala ya shule iendelee kuwa mibovu ili wewe ule shilingi 2000 ya kununua matembele, itakusaidia nini? Tunachokifanya kwa mtu ambao ameenda shule akasoma anaona faida yake, lakini mtu ambao unajua mtu ambao anakubaliana na hii serikali ni maskini wa akili na kufikiria na kipato. Lakini bora ukose elimu, lakini uwe na fikra ya kufikiria, je, mimi sina elimu lakini nchi ikiwa inauzwa hivi, nikinunua hizi, nikienda kuuza mihogo nitauzia wapi? Lazima ufikirie hivyo vitu. Kwa sasa unajikuta elimu hujasoma na kufikiria huyu mtu ananipa pesa anatoa wapi? Anauza shamba la baba yako, anakuja kukupa hela wewe. Kesho ukitaka kuuza utauza wapi? Jibu hamna. Kwa hiyo sasa cha kufanya, tuamshe Watanzania. Tusiangalie sisi tulioko kwenye miji mikubwa, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, hapana. Tujaribu kupeleka ujumbe mpaka nje ya nchi, mikoa mingine huko za kina Rukwa, Sumbawanga, huko tufikishe ujumbe. Tabora ndani ndani huko tufikishe, Mtwara huko, Njombe, Iringa tufikishe ujumbe. Hatuwezi kuendeshwa na watu ambao wanatuuzia mbolea kwa bei mbaya. Na maana anakuuzia mbolea, anakupangia bei ya kuuza mazao. Hawa watu hawatujali hata kidogo, hawatujali. Kila eneo linalotakiwa kufanya nini lenye mali Wanakabidhi, unakuta wanamkabidhi Mwarabu ili wapewe pesa, ha? Wanamkabidhi Muhindi ili wapewe pesa, na hiyo hela kila siku CAG anasoma kwamba kuna madeni, kuna losi, kuna wizi. Unafikiri walioiba ni Waarabu? Wao wanadai vibaya, lakini wanaotuibia ni hawa hawa ambao tunapambana nao, na wao wameshasema kwamba hawatutupa nchi yetu kwa karatasi. Na sisi kwa sababu wanataka kutupa nchi kwa karatasi, tuweke jitihada za dhati, tupambane usiku na mchana, tuhakikishe wasiwe comfortable. Ikiwezekana tufanye hata zaidi, tupeleke moto sehemu ambayo ukiona sehemu iko upande wako, iko kwenye usawa wako, pitia. Hii nchi itakombolewa na sisi wenyewe, kwa sababu wengine ambao tumewapa watusimamie kuangalia mali zetu ndio uwezo wa mali zetu. Kwa hiyo sasa tusiwategemee, tujiangalie sisi na miundo na namna tunavyoenda kuwakabili, na inawezekana. Hawa sio maroboti. Anasimama mchana, usiku amechoka, anaenda kupumzika. Muda nao anapumzika, wewe ndio muda wako kufanya kazi. Mwisho wa siku watasarenda. Tukiamsha Watanzania wengi malaki na malaki watasarenda. Tusiache mmoja aende mwingine abaki. Tukisema tunaenda tuende wote. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu, ni nafasi yetu. Kila mmoja pambane upande wake. Hizi bonus zinazokuja tuzifanyie kazi, zisirudi mfukoni. Madada wamejitoa kwa hali na mali. Sisi ndo wanaume tuwatake tuwape wadada zetu, lakini wao wamesema hakuna. Sisi hatuwezi kwenda ground, hatuwezi kukimbia. Tutatoa hiki kidogo tulichokuwa nacho. Kaka zetu fanyeni kazi, watoto wa kiume fanyeni kazi. Huku wewe unavuta bangi kwa shilingi 3,000. Je, ukienda kuandika pale darajani pale Manzese unakula 150,000. So unaona nani, ukienda pale sokoni pale Kariakoo unakula 150,000. So kuandika tu. We target tu, unakuwa watu watatu kama unapiga story pale, mmoja anaingia kati anaandika shwa, mkinyanyuka hapo mnasambaratika. Hizo ni mbinu za kuandika. Kuandika sio kazi. Unaona? Na watu hawatilii maanane. Mnaenda watu watatu, mmoja kama mnaangalia simu, mnaangalia, mmoja anakaa chini, anachora, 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 mkitoka hapo mnaanua. Hizo ndio mbinu tuzitumie. Tusikubali kurudishwa nyuma na wajinga, tusikubali kurudishwa nyuma na watu ambao wanakula pesa zetu halafu wanaturubuni, wanaturubuni. Taifa ni letu, bandari ni yetu, mbuga za wanyama ni zetu, haya masoko makubwa ni yetu, yani kila kitu tunachokiona hapa ni chetu. Madhahabu, makao ya mawe ni ya kwetu, hadi Ngorongoro, hivi viwanja vya ndege ni vyote ni vya Watanzania. Tukibadilisha katiba sisi hatujamwajiri mtu, hatujamuuzia sehemu mtu. Hawa watu lazima tuwafunge, tuambie hawa sisi hatujawatuma wauze, wameuza kwa maslahi yao, na hiki tulicho walichokiuza hatujaona, hakuna alichokifanya kwa taifa letu. Wakamate the personal, washtaki, sisi na wenyewe tunawashtaki. Lakini tusipofanya hivyo tutauzwa, tutauziwa maeneo, tutabaki kama tutabaki na mashimo. Lakini tukishalikamata taifa sisi tutaliendesha kama sisi. Hawa watu tutawatafuta, tutawashtaki, tutawafunga. Kama wameenda kuuza mabandari, hawa watu watashtakiwa na waliowauzia. Sisi hatuwatambui na tuipiga kelele kabla hata kununua. Kwa sasa, kwa kuwa wanajua kabisa hii serikali itatuendesha kwa mkono wa chuma, kwa bunduki, ndio maana wakanunua wakijua kabisa Watanzania tutatulizwa. Hata tukidai haki yetu tutatulizwa, tutaendelea kuiba. Kwa hiyo sasa tuamke, tudai haki zetu. Tukishazikamata haki zetu tarudi mikononi mwetu. Wale watu waliouza wote, mnakumbuka Magufuli kabla hajafariki alinyang'anya vitu vingi. Barrick alikuwa ana migodi huko, lakini akasema mimi siwezi kukubali mikataba ya kipumbavu kama hii. Kama hutaki turudie mkataba upya, nenda kanishtaki au nenda kokote, hapa ni kwangu. Barrick alikubali, akabadilisha mikataba ikawa ina faida kwa Tanzania. Kwa hiyo sasa mikataba iliyopo yote aliyoingia Mama Samia yote ni ya kutia umaskini, haina faida yote. Inataka tukimuondoa Mama Samia tutakamata nchi yetu, kila mikataba yote na walioingia mikataba yote lazima washtakiwe, wanyongwe, ni wahujumu wa taifa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Hizi ni nafasi zetu, ni nafasi zetu za kuendelea kupaza sauti, za kuendelea kuwatafuta vijana wote wa Kitanzania waliokata tamaa, wote wapande. Taifa bado liko huru, linatutegemea. Taifa bado tunao nafasi ya kulizungumzia. Taifa bado tunayo haki ya kupambana. Ndio maana tukizungumza wanaenda kukamata mmoja mmoja kwa kinyemera kinyemera, lakini tukiwa wengi, pembe zote za Tanzania zinapiga kelele, hawa hawatuwezi, hawatotuweza, hawatotuweza. Kwa hiyo sasa mmoja mmoja wanaona kama tunaleta vurugu, lakini tukiwa wengi sio vurugu tena. Mmoja wa Mataifa atakuja, ataingia nani, mashirika yote ya dunia atakuja kuuliza ni nini kinachoendelea, tukiwa tuko wengi. Kwa hiyo sasa wingi wetu na umoja wetu utatupa taifa. Asante, asanteni sana, tuendelee na wengine. Asante.
Mia nani?
Kipindi cha nyuma hapana, sikutajia ise, nilijua nishapa nani.
Ah, Tambo, panda panda bebi wangu jamani, uje uelezee vizuri, maana hawa watu bwana wanatusumbua sana.
Tumsaidie mawazo, walikuwa tumsaidie mawazo, walikuwa tumsaidie mawazo jamani.
Mawazo ya nini? Aende ajipeleke aone. Trump, mimi hata sikutii moyo ndugu yangu.
Ngoja nia yenu ajinyonge, nia yenu TFF ajinyonge.
Mimi mwenyewe nipo kwenye hatihati ya kutekwa hapa. Mimi mwenyewe nipo kwenye hatihati ya kutekwa, hata sikutii moyo.
Hosti mpandishe
Yaani
Mpandisheni Trump, ngoja nishuke, niko hapa chini.
Tanzania.
Mpandisheni Trump, yuko hapo chini, nimemuona anasema
Ah, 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 wewe
Sasa
mtandao wake.
ubaki hapo hapo, wewe ubaki hapo hapo, wewe baki hapo hapo.
ushuke, kwani hamna nafasi ya wewe kupanda?
WTZ, mnataka mmalizane na Trump. Jamani, nia yenu akajinyonge mume wangu. Amekuja kusema hapo, mnamfurusha na maneno.
Bado Mtanzania apande.
Kuna
Hosti,
Jamani Trump
Mtanzania pia,
kama upo mpandishe Tanzania.
usiende. Jamani Trump usiende kujidhalimisha.
Tanzania pia kaka, Tanzania pia tunamuona hapo chini.
Jamani usiende kujidhalimisha Trump,
Tambo, malizia sentensi yako baba.
Trump yuko hapo
usiende.
chini, nimemuona anasema mtandao wake.
Sasa ushuke, kwani hamna nafasi ya wewe kupanda?
Wewe ubaki hapo hapo, wewe ubaki hapo hapo, wewe baki hapo hapo. Hosti, mpandishe Tanzania.
Mimi nishuke apande nani? Nafasi imepata, imepatikana. Mbona nani ameshuka?
Na Trump jamani, nia yenu akajinyonge mume wangu. Amekuja kusema hapo, mnamfurusha.
Ngoja nishuke apande Chuga, apande Chuga na nani Mtanzania. Mimi nashuka.
Basi alikuwa hapa juu jamani.
Trump usiende jamani kujidhalimisha.
Wamejua kijijini kwake. Kwa hapo walikuwa wanasema kwamba mbona umeshuka tena sabu
Sasa
Alafu nyewe mnachukulia mzae eti, alafu unajua hii
jamani?
mimi
familia watoto, mtoto wangu ule mkubwa kwanza ni namhurumia, unajua yaani
ya Trump, ya Trump, unajua wewe ukinywa barimi unatakiwa unanyang'anywa hiyo simu. Kwa nini unaingia live huko kijijini? Kwa nini unaingiaga live huko kijijini kwenu? Unatuletea shida hapa penye tumeshapata shida hapa ya Afrikana. Kwa nini unatufanyia hivyo? Unataka tukae tu tunaumia tunalia kaka, tuanze kuomboleza hivyo? Unadhani wewe ukikamata uta mura ya mura, acha kuwa unaingia live ukiwa umepiga barimi tena, sijui tu tunakunyang'anya simu
Jamani mpandisheni
tunasikika,
ukinywa barimi.
Chuga.
mbona tu ni comment.
Mnanisikia? Mnanisikia?
Tunakusikia Tanzania.
Tunakusikia.
Sasa Trump unatakiwa uache mra kuingia live ukiwa unajua kabisa hapa niko siko, mbona anashuka sasa?
We Chuga, mbona nani? Chuga. Tunaomba tutap tap jamani, hii live imevamiwa.
Mbona Trump ameshuka?
Tap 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 tap, maboke wamefika hapa, maboke wamefika hapa.
Kuna
Think mi mwenyewe nimeshushwa, sikushuka mwenyewe, nilishushwa,
Haya, tap tap.
mapua kuziba,
sijajua kwa nini.
Mabua eti katupandishia live.
mapua kuziba,
Mabua, hebu nani tutap tap nani?
mapua kuziba, mapua kuziba, mapua kuziba kumra mama yake.
Chuga, Chuga, tuma request.
Nasemaje? Mnasikia? Huyo mapua kuziba achaneni naye kwa huyo mapua kuziba anaongea msemo wa dada Saudi Arabia, anaongea kama ana kitu mdomoni.
Ndiyo, tunakusikia.
Ni anaongea, unajua yule pua zimeziba, yaani zimeungana, zimeshikana, yaani alizaliwa hawakukata sijui nyama zile za puani.
Shuka mwenyewe nilishusha, sijajua kwa nini.
Naongea sijui nani amewasha maiki. Mapua kuziba, Mapua kuziba ametukiririsha sana mioyo yetu. Kitendo cha kwenda kumuumiza yule Afrikana alivyokuwa mpole, alivyokuwa mcheshi, mkimya, ya hiyo umbo imeniumiza sana mapua kuziba. Mimi ndo maana nawaambia wangekuwa wananijua vizuri, hata wazazi wangu wangewakamatisha, kwa sababu mimi wanalalamika wananijua, lakini kiukweli hawanijui kwa sababu wale ni watu wa huko.